Ama kwa hakika Waswahili waliposema lisemwalo lipo kama halipo laja, hawakuwa wanakosea, kwani baada ya muda mrefu sasa tetesi za nyota kutokea nchini Kenya Francis Kachi Kahata kuachana na klabu ya soka ya Simba, hatimaye leo ameweza kuzithibitisha mwenyewe kwamba safari ya miaka miwili ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba imefika ukingoni kwa Francis Kahata. Kupitia page yake ya Instagram kama unavyoshuhudia hapo, kwa jina la Kachi Kahata ameandika, "It's been a journey that is sweet, memorable and bitter since I first landed to this great country Tanzania. I received immense support and love from the executive team led by Mohamed Dewji, technical staff, playing unit and Wanasimba fans. My gratitude goes to the head coach Didi Gomes for the opportunity to present the red color, my teammates for the impressive support, and everyone who rode with me along the way. I live with my head held up and proud of my achievement at the club. It has reached a time to say goodbye and bid farewell to all of you. A man has to seek newer challenge and greater opportunities elsewhere. I will forever be grateful to the team for everything and wish everyone all the best in the coming games and season. The 2 years were worth ride. Asanteni Wanasimba na kila laheri hadi siku ingine panapo majaliwa. Kahata 25, adios." Nikitafsiri alichokiandika Francis, amesema ilikuwa safari tamu yenye kumbukumbu na machungu tangu siku aliyotua nchini Tanzania. Nilipewa sapoti na upendo kutoka kwa timu ya uongozi chini ya Mohamed Dewji, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki wa Simba. Shukrani zangu zinakwenda kwa kocha mkuu Didi Gomes kwa nafasi aliyonipa kuiwakilisha jezi nyekundu, wachezaji wenzangu kwa ushirikiano walionipa na wote tuliokuwa pamoja katika safari hii. Ninaondoka nikiwa kifua mbele huku najivunia mafanikio ndani ya club. Umefika wakati wa kusema kwa heri kwenu nyote. Natakiwa kutafuta changamoto mpya na nafasi sehemu nyingine. Daima nitaishukuru Simba kwa kila kitu na kumtakia kila laheri kila mmoja kwenye mechi zijazo na misimu pia. Miaka miwili ilikuwa yenye faida. Asanteni Wanasimba na kila laheri hadi siku nyingine panapo majaliwa. Kahata 25, adios. Ndio jinsi ambavyo Kahata amechukua fursa ya kuwaaga Wanasimba mara baada ya mkataba wake kumalizika na pengine ma negotiation ambayo alitakiwa kufanyika hayajafanikiwa, na hivyo kila mmoja ameona kuchukua ustaarabu wake. Nipe mawazo yako wewe kumuona Francis Kahata akiondoka katika kikosi cha Simba. Unalipi la kumweleza Francis Kahata? Unalipi la kusemea kiwango chake ambacho amekionyesha ndani ya miaka miwili katika kikosi cha Simba? Ni jambo gani ambalo utoweza kulisahau kutokea kwa Francis Kahata? Personally, mimi siwezi kusahau pasi kijiko aliyompigia MK14 wakati Simba ikishinda bao moja mbele ya Azam FC katika msimu wake wa kwanza. Drop your comment.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.